Nadhani kwa kiasi kikubwa inaweza kawa sio 100% au 90%, inaweza kawa 70% kwamba watu kweli nyimbo zetu tunavyozifanya, kuna baadhi, sio zote, kuna baadhi ya nyimbo zimewafikia watu wengi sana. Hicho tunajivunia, ni achievement kubwa na tumetimiza lengo ambalo lilikuwa ndo lengo la msingi. Lengo letu la msingi lilikuwa ni hilo, halikuwa kwamba kutafuta hela au tupate hela kupitia hii kazi. Kwa hivyo lengo hilo tumelitimiza. Watu ambao tulikuwa idle muda mwingi ilikuwa ni sisi vijana. Ilikuwa mfano mimi, Jafeti, kuna Emmanuel, tulikuwa idle sana. So sisi ndio tulikuwa tunaongoza kikundi. Hawa dada zetu wao kazi yao ilikuwa ni kutufacilitate muda mwingine, labda kama ametoka kwa mume wake yuko hata na ka 10,000 anatupa, tunaenda tunatengeneza beat. Lakini kwa kiasi kikubwa sisi ndio tulikuwa mstari wa mbele, ndio viongozi. Sasa imagine wewe unaniona sasa hivi hapa nazungumza experience ya mwaka 2013. Wewe niangalie sasa hivi ninavyoonekana, naonekana kama mdogo. Hebu piga picha urudi 2003, 2013. Tulikuwa vijana wadogo ambao ukienda kwa mtu kamwambia bwana, tunataka kwenda kurekodi. Sasa tunaomba tusaidie hata 500,000 hapo ili tuende kurekodi. Hebu imagine mtu anakuaminije?
ST Bongo, nyumbani kwanza.